Dunia ikiendelea kupiga vita dhidi ya dhuluma za kijinsia, inaonekana kuwa bado safari ni ndefu.
Tunaelimisha watoto juu ya gender based violence which can be physical, social, economical and also sexual. Kwa hivyo
Hii ni kutokana na visa hivi kuongezeka ambapo wasichana wawili wenye umri mdogo waliweza kuokolewa jana kaunti ya Machakos, visa hivi vikichangiwa sana na wazazi ambao wanapokea mahari na wengi kunyamaza wakati vitendo hivi vinapotendeka.
Na mtoto wa shule kidato cha tatu alipotea shuleni na kutoka Monday akawa hapatikani. Kwa hivyo kufikia Thursday mwalimu mkuu akawa na jukumu ya kuuliza mtoto alienda wapi. Ndipo tukaelewa mahali mtoto yuko, tukaenda tukamchukua na ule ambaye alikuwa naye akapelekwa kotini. Alikuwa kotini on Friday, na pia mtoto pia akapata kuepushwa kwa hicho kitendo.
Ni kutokana na hili ambapo wanaharakati katika kaunti ya Machakos wameelezea haja ya wadau wote kuweka mikakati pamoja na kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutafuta haki kwa waathiriwa ili wahusika wakabiliwe kisheria.
Kitu ambacho tunafanya ni kwamba kitu ya kwanza tunaelimisha mwananchi kitendo kama hiki vile anapaswa kufanya, na pia hata tumetengeneza posters tumeziweka kila mahali kwa maofisi ya chief, kwa villages, na pia tunasema ya kwamba tukikupata kama mwanaume ambaye uko na akili na ambaye wewe ni mtu mzima na unaenda na mtoto wa shule, tunahakikisha ya kwamba umepelekwa kotini na umepokea haki yako.
Maafisa wa idara ya ustawi wa jamii na uwezeshaji wa raia kaunti ya Machakos wakiongozwa na Emily Kimanzi, aidha wametoa wito kwa wanajamii wote kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha jamii haswa kuhusiana na athari za kuoza wasichana wadogo.
To my own intelligence, the community knew about this arrangement and nobody came out to condemn it. Yeah? People would talk about it in low tones. Msichana wa nani aliozwa. You know it and you are not talking about it. Can we, community, can you help us? You are our eyes, you are our ears. When such a thing happens, kindly come and report to us. We are serious about child protection in Machakos, and there are things we will not allow to happen.
Katika kisa kingine, mwanafunzi wa umri wa miaka 11 eneo la Muvuti anasemekana kudhulumiwa kimapenzi na mwanaume mwenye umri wa miaka 70. Mwanaume huyo alitarajiwa kufikishwa kotini Jumanne.
A 16-year-old who the family sat down in 2019 and they agreed the mother has a disability. They are from Kathekakai. The family sat down in 2019 and agreed to marry her off so that they can get financial gain out of that marriage. And so this plan succeeded and they married off the girl until recently. The girl is in fact in Form 3 and 2 months pregnant. She would leave school and go to her husband's house.
Inaaminika kwamba familia nyingi huwezesha wavunja sheria kwa kutaka kusuluhisha kesi za dhuluma nyumbani, hii ikipelekea wahusika kudhulumu tena na tena wakijua kwamba hawatahukumiwa. Kulingana na wanaoshughulikia masuala ya watoto, hata hivyo, wazazi ndio wamekuwa kikwazo kikubwa kwa kutaka kesi kushughulikiwa nje ya mahakama.
There are kangaroo courts, people who sit down and make sure that these matters will never leave those localities. We have our own people on the ground and we have trained them, and I'm urging the community, when you hear such a case, come and report to us.
Joy Nzola, Undugu TV.